Wakati mchezo wa mpira una matokeo ya kikatili sana.
Tunaenda dakika ya pili.
Moja kati ya matokeo ya kikatili yaliyotokea leo kwenye mechi ya Simba na Yanga hapa bungeni ni ya matokeo ambayo yametokea. Simba tumetengeneza nafasi nyingi kweli, lakini asilimia 90 unaweza kusema kwamba watu mioyo yao inapenda mpira, lakini miili yao inaukataa mpira kwa sababu ya kutofanya sana mazoezi.
Naam, namuona pale anapasha pasha,
Kwa hiyo tumetengeneza nafasi nyingi, lakini hatukuweza kuscore kwa sababu either fitness ilikuwa iko chini, lakini pili wepesi wa wachezaji ulikuwa ni shughuli ngumu sana, wengi walikuwa ni wazito.
anasema Simba tupo.
Kwa hiyo ikiwemo mimi mwenyewe sikuweza kuscore. Nimetengeneza nafasi karibia tatu kwa ajili ya kuscore, lakini nimeshindwa.
Wachezaji wa Simba kuvuta kamba wanawake, tafadhali naomba dakika mbili zimebaki, dakika mbili zimebaki na mwamuzi
Niseme wazi kwamba tunashukuru marefa wamechezesha fair, Yanga ameshinda very fair kwa sababu tumeenda kwenye matuta tumetolewa, na matuta ni mchezo wa bahati.
So far ulihusika moja kwa moja kwenye
atatoa ushindi kwa Yanga.
Yeah.
maandalizi la Bonanza siku hii ya leo. Mwitikio uliouona siku hii ya leo kuanzia viongozi wa bunge, viongozi pia wa Simba na Yanga pamoja hata na wananchi ambao wamejitokeza kuja kushuhudia show, unajisikiaje?
Simba wanawake bado dakika moja, bado dakika moja, kama hamjatokea basi ushindi unapelekwa upande wa Yanga.
Ni kweli mwitikio ni mkubwa, ndio maana ukuta viongozi wa Yanga wamefika, viongozi wa Simba, lakini hapa pia tulikuwa tunategemea kuwa na makamu wa rais wa TFF kwa sababu coach nani rais wa TFF kwa African. Viongozi wa mpira Tanzania wameupokea, hususan hizi timu mbili pamoja na wanaendesha shirikisho, lakini pia benki ya Azania wamejitokeza kwa wingi kwa sababu wako zaidi ya watu 100, lakini wabunge wamejitokeza kwa wingi na watumishi kwa wingi na wananchi unakuta kama wamekuja. Kwa hiyo mwitikio umekuwa mkubwa na tunaamini kwamba kwa sababu ni mechi ya Simba na Yanga, kwa watu waliopigwa kwenye mchuano hii tunaandaa michuano mingine ya kulipa kisasi.
Watu walitarajia hamsa leo wakisema kwamba historia 2017 Yanga walivyoshinda 5-2 basi ingerejea tena siku ya leo.
Ilikuwa ni ngumu kwa sababu 2017 alicheza na kina Mzee Mkuchika na mwaka 2024 wanacheza na kina Festo Sanga, vijana damu changa.
Ushindi wamepewa Yanga kwenye kuvuta kamba upande wa wanaume Yanga washindi, na upande wa wanawake pia Yanga washindi.
Kwa hiyo niseme wazi kwamba tulikuwa tumejiandaa na kisaikolojia kuhakikisha kwamba tunazuia hilo lisitokee.
Sasa ninaomba hapa kwenye uwanja muweze kuondoka wote, tuelekee kwenye majukwaa.
Na tukirudi kwenye upande wa klabu yako ya Simba, usajili uliofanyika msimu katika dirisha hili dogo, unadhani kwamba nafasi kuelekea katika mashindano ya klabu bingwa pamoja na NBC bado iko wazi kwa upande wenu?
Mchuano unaofuatia ni mchuano wa kupiga msosi na kunywa soda kwa kasi.
Nafasi ipo, lakini bado natakiwa tuwe na nafasi ya kufanya reformation kwenye klabu. Kuna watu ambao wamecheza mpira kwa muda mrefu na kila game wamo wanacheza, unakuta kabisa kwamba rate ya performance yao kwa kiwango kikubwa imepungua.
Waamuzi tukae hapa, kaeni chakula na soda.
Kwa hiyo muda mwingine tusiendelee kukumbatia wachezaji kwa sababu ni watu ambao nao wanachoka, ni kama engine ya gari, kuna wakati inachoka. Kwa hiyo kuna haja ya Simba muda mwingine kukubali kufanya transformation, kuendelea kuzalisha wachezaji wengine, tukiandaa zaidi ya miaka mitatu minne ijayo tuwe na kikosi kizuri.
Wengi walishangazwa sana na mafanikio ambayo Simba waliorodhesha katika mkutano wao, mfano wa kibegi pamoja na uundwaji wa group la WhatsApp. Utofauti uko wapi? Mashabiki wa Simba wameipokea vipi taarifa kama ni kushangazwa kwa upande wao?
Hao sio mafanikio. Huwezi kuwa na mafanikio ya kuwa na kibegi, mafanikio ya kuwa na group la WhatsApp.
Ninaomba tupishe eneo hili sasa la mashindano ya kula msosi na kunywa soda.
Mimi ni mshabiki wa Simba, mimi ni mmoja kati ambao nawapenda, naipenda Simba, lakini hiyo sio sehemu ya mafanikio. Mimi niseme kwamba kuna haja ya kufanya mambo makubwa.
Naomba tupishe mahali hapa.
Mafanikio makubwa ya Simba ni kufanya transformation kutoka kwenye community based club, kwamba timu ya wanachama kwenda kwenye timu ambayo ni kampuni inaweza kujiongoza.
Naomba tusaidiane vijana, waamuzi na vijana, tunaomba tusaidiane kuhamisha magoli.
Hiyo itasaidia hata kwenye chain of communication, itatusaidia kuwasiliana na club, lakini hata kwenye maamuzi mengine itatusaidia.
Michezo yote imeshakwisha, waamuzi wote ambao tuna mchezo, naomba tusaidiane kuhamisha magoli ya basket.
Lakini kwenye swala la kibegi na group of WhatsApp, hiyo sio mafanikio.
Tafadhali tunaomba waamuzi wote tuje kwenye basket kuhamisha magoli ya basket.
Mheshimiwa Sanga, umeridhishwa na kiwango cha timu yetu ya taifa?
Nimeridhishwa, wamecheza vizuri.
Netball iendelee.
Changamoto ilikuwa ni kuanzia nje ya uwanja. Nje ya uwanja kwa maana unaweza kuona kwamba kuna kitu ambacho aidha hawataki kukiweka wazi.
Tunaomba ushirikiano na hata aliyoko kwa uwanjani yeyote, tunaweza kusaidiana kuhamisha magoli ya basket kule mashindano ya kule yanataka kuanza.
Jinsi ya mahusiano kati ya kocha na TFF, inaonekana kocha amekuwa na kichwa kikubwa kuzidi na ni viongozi wa TFF, kitu ambacho kimesababisha kwenda kuna African, lakini tukiwa tunapishana lugha. Lakini kitu cha pili ni selection ya wachezaji. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wamechukuliwa kwenda kwenye michuano, lakini kwa kweli mimi ukifuatilia kule walikotoka wengine wanacheza academy, ambao kwa kweli kwenye fitness ya African kuna wachezaji ambao tumewaacha.
Tunaomba waamuzi tafadhali, waamuzi wote haraka sana, tunaomba tukimbie uwanja wa basket kwa msaada ili kuokoa mahali popote.
Ndio maana nizungumza kwamba mathalan unamtoa Mbwana Samatta kwenye substitution, unamuingiza nani mbadala wa Mbwana Samatta? Unakuta tunakosa. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho tunatakiwa tukifanye. Na nitoe rai, African ni mwaka 2027. Yasija katokea Ivory Coast ya kwanza kuombea timu nyingine ifungwe ili situpite.
Waamuzi wote, mwamuzi wa pool, mwamuzi wa karata, wazazi wale, naomba tuje kwenye uwanja wa basket haraka sana wakati wanafanya maandalizi mengine.
Tunachohitaji ni kuandaa kikosi, kuandaa wachezaji. Ndio maana nikatoa swali la kwamba iko wapi TSA, Tanzania Soccer Academy iko wapi, ambayo inaweza kuzalisha wachezaji kama kina Thomas Ulimwengu, wakaweza kusaidia timu ya taifa.
Naomba niwaone waamuzi wote uwanja wa basket.
Kwa hiyo niseme wazi kwamba serikali ina kazi, tusije tukajenga viwanja, tusije tukaandaa michuano, lakini mwisho wa siku tukaonekana sisi ni ambao tunaishia kwenye hatua ya kwanza.
Umesema 2027 Tanzania tutaandaa mashindano ya AFCON, na
Mwenyekiti,
Ndio.
kwa kipindi hicho wachezaji wengi ambao sasa hivi umri wao ni kuanzia miaka 22 na kuendelea ndio wachezaji ambao watahitajika.
Ni sahihi.
Nini hasa TFF wakifanye ili makosa yaliyofanyika AFCON hii ya 2024 kule Ivory Coast yasijirudie tena?
Ni vema kama tunahitaji wachezaji kutoka nje, tuanze mkakati wa mapema ili wawe na ushirikiano, wawe na uelewano, wawe na chemistry kwenye timu ya taifa.
ninaomba wale wataalamu wa chakula mpange chakula chap chap. Kwenye ratiba imeandikwa tunaanza soda, lakini naona utaratibu tunaanza chakula kwanza.
Na ukweli tunawahitaji wachezaji kutoka nje kuitumikia taifa letu. Lakini pili, lazima turuhusu hao wadogo wanaokuwa, akina Clemence Mzize, wachezaji wengine wadogo wadogo, akina Morris waendelee kukua.
Tunaanza chakula kwanza, tunamalizia kupanga buffet hiyo. Leteni na hizo sahani.
Kuwapa nafasi kwenye michuano ya timu ya taifa. Kwa mfano, unamwacha mchezaji kama Kevin kwa sababu ya utovu wa nidhamu, lakini anaweza kuisaidia timu ya taifa. Kwa hiyo kuna haja ya kuweka hasira zetu pembeni tukasaidia timu ya taifa kwa ajili ya michuano ijayo.
Mheshimiwa Festo, sasa tu kocha sasa tunaona kama amesimamishwa.
Naam. Yeah.
Unahisi sasa ni muda wa kuweza kuwapa makocha wazawa timu ya taifa?
Tunaweza tukawapa, lakini cha kwanza ni kuuliza wana qualification ambazo zinafikia. Mimi nachoamini kwanza wakipewa nafasi, lakini pia nao watumie nafasi hiyo kuja kujiendeleza kwenye masomo ili baadaye tusiwe na maswali mengine. Tuna fursa ya kuwaamini kwa sababu mataifa mengine kama Senegal, mataifa kama Cameroon wameamini na wanafanya vizuri. Kwa hiyo hata sisi tuna nafasi ya kuongea nao makocha wakatusaidia kwenye timu yetu ya taifa. Kwa hiyo muda tunao, nafasi nao, tuna uwezo tunao. Timu ndio maana kuna wakati nilizungumza, ukienda Burundi wamejua kabisa kwamba wao kwenye mpira sio watu wazuri, lakini kama taifa wameamua kuwekeza kwenye kuzalisha makocha. Ndio maana 90% ya ligi ya Uganda, ligi ya Tanzania, ligi ya Kenya, makocha wanatoka Burundi. Sisi kama Tanzania tunatoa nini? Tuna product gani kwenye East Africa? Niliwaambia kwamba Kenya tukienda wanaongoza kwenye mbio. Tukienda Rwanda wamewekeza kwenye basketball. Sisi tunawekeza kwenye nini? Lazima tuwekeze kwenye mpira. Kwa hiyo lazima tuwe na academy nyingi kama ambavyo Zanzibar wanafanya. Na ndio maana kuna wakati nilisema ukienda Ghana, ukienda Ujerumani, ukienda Cameroon, ukienda Nigeria, the best development model ya mpira imetolewa Zanzibar. Zanzibar ndio ambao wana soka academy kuanzia chini. Junior amekuwa uchezi national team hujatoka academy Zanzibar. Hata sisi lazima tuwe na utaratibu wa kuwa na academy nyingi.